Mimi nitawakumbusha kwenye mambo machache yafuatayo. Moja, nitaongelea kidogo integrity, uadilifu. Sisi kama watumishi wa umma, sisi kama mawakili wa serikali, sisi kama makatibu sheria na sisi kama wawakilishi wa serikali, lakini hapo hapo tunaosimamia haki za Watanzania. Mimi naamini uadilifu katika kazi zetu unafanya kazi kuliko kitu chochote kile. Ninawaomba muwe waadilifu, mzuie tamaa zenu. Utaaminiwa, utapewa kuendesha kesi. Ninawashauri mzingatie maadili ya kazi, mjitahidi sana kutotafuta umaarufu ambao hauna maana, mjitahidi sana kutokuwa na tamaa ya pesa. Kila mtu anahitaji pesa, lakini pesa haijawahi kutosha. Ridhika na kile unachokipata kwa njia ya halali. Hiyo itakuwa ni silaha kubwa ya kufanya kazi zako za uwakili wa serikali. Unapoajiriwa kama wakili wa serikali, na hususan katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kuna namna yake ya kufanya kazi na kuna vitu utatakiwa ujifunze. Sasa ndo mtaanza kutofautiana hapo. Commitment yenu ndiyo itakayokufanya wewe uonekane ni bora kumzidi mwingine. Commitment yako ndo itakufanya wewe ujue mambo zaidi ya mwenzio, wakati wote mliajiriwa siku moja na wote mnafanya kazi moja. Naposema commitment, naimaanisha kujituma, kujibidiisha kufanya kazi. Ili ufanye kazi zako kwa ufanisi, unahitaji dedication, unahitaji kujituma, unahitaji kujitolea. Utalazimika muda mwingine kufanya kazi siku za weekend. Utalazimika wakati mwingine kufanya kazi baada ya muda uliopangwa na serikali. Lakini hayo yote unayafanya kuhakikisha unajipanga vizuri na kazi za ofisi ya mashtaka zinakwenda vizuri. Kazi yenu kubwa itakuwa ni kuendesha mashtaka. Katika uendeshaji wa mashtaka, kazi namba moja inayokufanya uipende kazi ya mashtaka au uichukie ni namna unavyomwandaa shahidi na ukaweza kwenda naye mahakamani. That's the key. Kwa ndugu zangu, nawaomba muondoke na spiriti ya kujituma. Mjitume mkiamini hizi kesi mnazoziendesha kuna watu nyuma yake wamevunjiwa haki zao. Remedy pekee kwa hao watu ni kuona hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya mtu aliyewatendea uovu. Kwa hiyo unapozembea, kesi ikapotea, mkapoteza kesi ambayo kimsingi hamkutakiwa kupoteza, unakuwa na dhamana na unawafanya sometimes wananchi waamini kwamba serikali yao haifanyi kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo tuwe tayari kujifunza kwa tutakaowakuta kazini na tukubali kukosolewa pale tunapokosea. Baada ya muda sisi ndo tutageuka kuwa walimu wazuri. Tunasema hakuna mwanasheria anayezijua sheria zote, hayupo. Jengeni utamaduni wa kufanya consultation, na isionekane kwamba unapomuuliza mwenzio Wewe ni kilaza. Kuna watu wana notion hiyo. Kuuliza kupo, uwe state attorney 2, kuna vitu huvijui, unahitaji uulize mwingine akusaidie. Uwe state attorney 1, kuna vitu hutavijua. Uwe senior state attorney, huwezi kujua mambo yote. Uwe principal state attorney, huwezi kujua mambo yote. Hata mimi jaji bado ninafanya consultation kwa majaji wenzangu na sometimes kwa mawakili ambao nimewahi kufanya nao kazi na wanakusaidia. Kwa hiyo usikae na kitu, siku nyingine unaweza ukawa unajichimbia umepambana na kitu, kumbe msimamo ulionao ulishabadilika miaka miwili iliyopita. Ilikuwa ni swala la kuongea na mwenzio akakupa recent case law. Unahangaika na jambo na hujapata majibu, lakini pembeni yako huyo wakili alishakutana na similar scenario na ameifanyia kazi, na pengine kuna uamuzi mpaka wa Court of Appeal kwenye hiyo hoja. So unapokuwa na jambo usilolijua, kuwa muwazi, usionekane, usifikiri kwamba ukiuliza ndo hujui. Ukiuliza kimsingi ndo unaongeza nini? Maarifa. Kwa hiyo jengeni utamaduni wa kuwa mnaulizana. NPS watu wanafanya kazi kwa collegiality, kwa fraternity, watu wanasaidiana. Mafanikio ya NPS ni mafanikio yetu wote. Wakili wa serikali unatakiwa uwe imara kuitetea serikali. Pale unapoamini kwamba maamuzi yaliyofanyika sio sawa, muwe na ujasiri wa kuyakatia rufaa. Kwa hiyo ni wasii pale yanakofanyika maamuzi na unaamini kabisa ulikuwa na kesi nzuri, jenga utamaduni wa kuyakatia nini? Mimi nawasihi, fanyeni kazi vizuri kwa bidii.